Huo mwezi wa 10 ambao Mungu ameamua kukuinua ndio atakuinua. Sasa usipoelewa mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, utaulalamikia Mungu kwa sababu hujui majira. Bwana asifiwe. Lakini kama tungejua majira ya utendakazi wa Mungu tusingejihangaisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza mambo yote katika majira yake ya utendakazi. Mtu anaweza kuwa hata amefunga, ninaomba Mungu nataka ndoa, ni jambo zuri na Mungu hashindwi kumpa mtu ndoa, lakini ukiomba elewa, utapewa kwa wakati wa Mungu. Chochote unachoomba Mungu anakiwekea wakati. Kuna njia tatu za Mungu kujibu. Mungu unaweza umuombe akupatie wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu unaweza ukamwomba akasema hapana, hiyo sitafanya. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya tatu, unaweza ukamwomba Mungu akakwambia subiri. Katika hizi njia tatu ndizo Mungu anatumia kujibu watu maombi. Sasa usipoelewa wakati umeomba Mungu akakwambia subiri. Bwana asifiwe. Na wakati umeomba Mungu akasema hapana, na wakati umeomba Mungu akakupatia. Sasa sisi ambao tunamuomba Mungu tunataka kila kitu tunachokiomba tukipata wakati huo huo. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu si wa namna hiyo. Mungu ana nyakati zake. Ibrahimu alimuomba Mungu mtoto na Mungu akasikia sauti ya Ibrahimu